Mimi ni kwa jina naitwa Zablon Kihaka, ni mmoja wapo wa wamiliki wa gari zinazotoa huduma kutoka Makambako kwenda Ilembula kwa jina la Zahex. Lakini pamoja na umiliki huo, mimi nina nafasi ya kuwa mwenyekiti wa wasafirishaji kwa njia ya Ilembula ambapo walinipitisha niwasimamie. Lakini kwa umoja wetu tukaona ni vema tena tumchague mtu mwingine kusimamia hapo stendi kwa niaba yetu tunapokuwa na majukumu mengineyo. Hivyo leo kikao cha leo tukaona ni vema tumtambulishe yule mtu ambaye tumemteua kama wamiliki, tuletewa ili atusaidie katika usimamizi hapo stendi, taratibu za upakiaji, usafirishaji abiria wetu. Na hiki kikao chetu cha kwanza kukaa na madereva kwa maana hatujawahi kukaa toka tuanze toka tupewe ruti ya Ilembula hii, hatujawahi kukaa wamiliki na madereva ili kupeana taratibu za upakiaji abiria kwa usalama. Kwa maana nia vyombo vyetu vya serikali vimetoa utaratibu wa leseni, kila mtu asafirishe abiria kwa usalama. Hivyo naam.
Okay, sasa mzee wangu mmemchagua nafikiri ni ndugu Mahenge.
Naam.
Yeye kwa hapa stendi ni mwenyekiti wa madereva teksi.
Sawa sawa.
Kuna vigezo labda mliviona kwamba anaweza akafaa kuwaongoza?
Mahenge tulimchagua, tuliona kwa alivyoongoza pande mwingine tukaona kuna mafanikio. Hivyo tukaona kupitia mafanikio aliyoongoza yale mengine, basi tukaona hata sisi tukajiridhisha kwamba anaweza atatufaa. Maana mtu kama angekuwa hafai, maana yake tusingempitisha. Baada ya kuona ameongoza kwa mafanikio, basi tuna imani hata sisi hata
Kwa katika kikao chenu cha kumteua yeye mlihusisha watu gani? Madereva wote ama wamiliki wa mabasi?
ni wamiliki, tulikawa wamiliki wa mabasi.
Wamiliki wa mabasi. Je, upande wa madereva mliwahusisha kwamba labda kulikuwa na uwakilishi wowote kwenye kikao hicho?
Kikao hicho kuna baadhi ya wamiliki ni madereva pia, ambao ni kama alichukua tiketi mbili, nafasi mbili ya udereva na umiliki na udereva.
Madereva pia.
Kwa yule.
Yani ni lengo langu na kumaanisha ni nini? Madereva wako huru.
Sawa.
Unajua madereva kuna wakati mwingine huwa wanaona labda mabosi wao wanawabana bana kidogo, inawezekana mkono labda Mahenge anaweza kidogo anawasaidia hiki na kile, mkono huyu anatufaa, si ndio? Au kuna jambo lingine lolote mloliona nyinyi?
Tuliona kwamba ni vyema tumchague Mahenge, lakini kila mmiliki tulipeana taarifa kwamba amtaarifu dereva wake. Hata tunapokaa walikuwa na madereva walikuwa wanajua kwamba tunakwenda kukaa na kwa sababu kila mmoja alijaribu kuwashirikisha madereva kwamba tutampitisha huyu bwana tusemeni. Hata wao maoni yao walisema kwamba kama yuko hapa stand mtu fulani Mahenge anatufaa. Hivyo leo rasmi tulikuwa tunaita kama kuwatambulisha sasa rasmi juu ya uteuzi wetu ule tuliokubaliana kwamba tusaidie kusimamia hapa na kuwatambulisha kwao ili wapate nafasi sasa kuwa huru kutoa maoni yao jinsi wanavyoendesha kazi.
Je,
Kama kuna manyanyaso, kuna kero mbalimbali, basi watuwasishe, yeye atatuambia sisi.
mimi nashukuru sana kwa sababu yani ni hatua njema mlioifanya, hata mimi pia imeniridhisha.
Naam. Sawa.
Kwa maana kwamba kuwapa kikao wawe huru, hata nyinyi pia kuamua kwamba leo ruti, maana najua leo posho haitakuwepo kwa sababu ruti zimevunjwa, watu wapo kwenye kikao kujadili maslahi na kwa ajili ya biashara jinsi ilivyo, si ndio mzee wangu?
Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nikushukuru katika hilo. Labda sijui ushauri wako hasa kwa madereva.
Ushauri wangu kwa madereva,
Maanake wewe ni tuseme kwamba ni mwakilishi pia wa wenzako wote wamiliki mabasi.
sawa.
Labda ushauri kwa madereva ni nini?
Madereva tunachoshauri sisi wafuate sheria za barabarani, usalama barabarani. Kwa maana kwamba tunataka kazi wafanye kwa amani. Sisi hapa sehemu kubwa ni tunatoa huduma. Ni tofauti na lori, hii ni basi inasafirisha abiria. Hivyo wasishabikie yule anayevunja sheria za barabarani, anataka kuvuruga amani. Tunatarajia kwamba wawe wafanye kazi kwa amani, kwa utaratibu nao kwa tumekubaliana. Hivyo
Hilo ni kweli, tunaungana sote kwa sababu ya kukomesha asilimia kubwa ajali nyingi barabarani.
sawa sawa.
Nafikiri kuna vigezo ambavyo hata ndugu zetu wa usalama barabarani wamekuwa mara kwa mara kikaa na kukaa pamoja na nyinyi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sijui kama kwa mwaka huu labda kuna nani yote kama mmeshakukaa nao wamiliki wa mabasi.
Kwa mwaka huu bado tujakaa.
Mwaka jana naamini mlikaa.
Na miaka mingine yote tunakuwa tunakaa nao usalama na tutashirikiana nao vizuri.
Mnakaa ni nzuri zaidi.
Vizuri zaidi.
Je, ukiwa kama mwenyekiti, sijui kwa upande labda mambo mengine tu tuchukulie tu labda ni swali tu tuseme la kiutu tu kwamba kwa upande wa maslahi yao mnafanyeje?
Naam.
Kila mmoja yuko kivyake au kuna mkakati wa pamoja wa nyinyi wamiliki wa mabasi?
Hapana, kwa hilo hatujawahi kukaa kwa pamoja tukajadili, kila mmoja alikuwa na mkakati wake, hatujawahi kukaa pamoja.
Mkakati wake. Basi jaribuni kufanya fair labda. Sijui unaonaje mzee wangu katika hilo.
Ni jambo jema kwa sababu sasa tumemteua huyu mtu wa kumsimamia, kama wana maoni, wana ushauri, maana yake tutapokea kutoka kwa huyu bwana ambaye tumemteua kwamba asimamie.
Ndio.
Kwa maana kwamba hata wao kama wanaona kuna mapungufu kwa si wamiliki, watasema na sisi tutakaa kwamba jamaa tutengeneze utaratibu gani.
Safi sana. Ni kweli. Kwanza mimi nashukuru kwa kuteua, manake wewe mzee wetu ni tunakutambua.
Sawa sawa.
Ni mmiliki wa muda mrefu, ni mfanyabiashara wa muda mrefu wa mabasi, na ni mtu ambaye unaelewa kabisa kama taratibu zilizopo, changamoto, manufaa pia unaelewa.
Sawa. Sawa sawa. Ni kweli.
Basi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Labda kwa Watanzania unasemaje?
Niwatakia amani. Yaani tudumishe Tanzania yenye amani, tumepata kiongozi mzuri, anatuongoza, basi tuendelee kumuombea na tudumishe amani.
Tunashukuru. Ndio.
Sehemu kubwa penye tudumishe amani, chuki zisiwepo, upendo utawale.
Asante sana. Nakushukuru mzee wangu. Asante.